Kwa niaba ya Shycom Mapendo Daima tunapenda kuwakaribisha sana nyote katika mkutano huu maalum na mkutano wa kihistoria. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi Shycom Alumni Marathon. Hili ni tukio ambalo litakuwa na malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kufanya hamasa ya umoja na mshikamano miongoni mwa wanachama ama wanafunzi waliohitimu katika chuo cha Shycom, ambapo sasa kwa tarehe 21 wataenda kufanya jambo kubwa sana ambalo litaenda kuboresha miundombinu ya chuo cha Shycom. Kumekuwa na dhana mbalimbali kwa watu mbalimbali kwamba kuna watu wengine wakishahitimu shule na nini wanasahau mazingira yao, lakini kipekee wanafunzi hawa waliohitimu pale kuanzia mwaka uliotajwa mpaka leo wanaenda kuweka historia tarehe hiyo 21. Lakini pia dhumuni la pili ni kuweza pia kuboresha hali ya afya. Kama tunavyofahamu kwamba riadha huwa ni kwa ajili ya kuboresha afya, lakini pia riadha pia ni ajira kama zilivyo ajira zingine. Kuna wengine ambao kazi yao ni kukimbia, toka mzaliwa yeye anaanza kukimbia tu. Kwa hiyo hii pia Shycom Alumni Marathon nje na kwenda kuchangia miundombinu, itaenda pia kuwa chanzo cha kuibua vipaji vya watu ambao ni wakimbiaji, lakini pia kuboresha maeneo mbalimbali kwenye engo ya afya. Lakini pia vile vile katika mbio hizi tutakuwa na makundi mbalimbali kama makundi ya watoto. Kwa tunaamini kwamba kupitia Shycom Alumni Marathon tutaenda pia kuibua vipaji vya watoto wadogo ambao baadaye wataenda kuwa na mchango mkubwa kwenye sekta ya riadha. Lakini pia katika marathon hii tunatarajia kuwa na ushiriki na wanachama wa zamani, yani wanafunzi ambao walisomea pale na wanafunzi ambao mpaka sasa hivi wako pale chuoni. Na hii lengo ni kuongeza mahusiano, lakini pia kuongeza hali ya ushirikiano na kuongeza hamasa ya kutambua umuhimu wa mwanafunzi katika chuo, lakini pia mwanafunzi katika jamii. Nadhani mnatambua kwamba kuna wanafunzi wengi mbalimbali ambao wao wameweza kuhitimu pale na tayari mpaka sasa hivi wanazo nafasi kubwa katika maeneo mbalimbali ya kiutendaji. Kwa kipekee tunaipongeza sana chuo cha Shycom kwa kuweza kuibua na kutengeneza viongozi mbalimbali ambao wametoka kada mbalimbali. Tunamuona leo ndugu yetu CAG Charles Kichere ametokea kwenye zao la Shycom. Tumpigie makofi tafadhali. Lakini pia wako viongozi ma CEO hapa, watu wanafanya kazi kwenye mabenki, taasisi mbalimbali. Kiukweli chuo cha Shycom kimefanya kazi kubwa sana. Na imani pia kupitia hili kuna wengine pia watajifunza. Lakini pia lengo la kufanya hivi ni kuendelea kuongeza hamasa ili watu waendelee kujitolea na kutoa katika kile ambacho wanakipata. Ni kama unapokuwa kanisani kuna lile fungu la 10, si ndio? Basi katika kipato chetu ambacho tunakipata, basi wanafunzi hawa wameona kwamba ni bora waende wakachangie. Sasa basi, katika marathon hii tunatarajia ushiriki wa wanachama wa zamani lakini pia na wanafunzi. Kipekee tukio hili litakuwa linahusisha mbio za kilomita 5 ambazo hii ni fun running, lakini pia kilomita 10 na kilomita 21. Kwa maana hiyo hizi zitakuwa ni mbio fupi. Tuhakikisha kwamba maandalizi yote yatakuwa yamekamilika vizuri na washiriki wote watapata huduma zote ambazo tumeweza kuziandaa. Lakini pia sambamba na hilo tumeweza pia kushirikiana na vyombo vikuu ambavyo vyenyewe vinatoa miongozo na kanuni na sera kwa ajili ya kuweza kuandaa marathoni hizi. Wako ndugu zetu wa BMT lakini pia na ndugu zetu wa RT, ambapo pia Shampamile pale ndio mwakilishi ama mwenyekiti wa RT mkoa wa SHINYANGA, ndio maana pia yuko hapa. Lakini pia watu wanasema kwamba kwa nini tumezindulia Dodoma? Tumefanya hivyo sababu wanafunzi wengi waliohitimu katika chuo cha Shycom wengi makazi yao yako Dodoma, wengi wako HQ. Kwa hiyo tumeona kwamba ili kazi ziweze kuendelea na ili pia tusiweze pia kuasi shughuli zao za kila siku, tumeona kwamba ni vizuri tukawafuata kwenye eneo lao, sababu distance ya kutoka Kahama mpaka SHINYANGA kuna umbali kidogo. Kwa hiyo huenda jambo lingechelewa na lisingekuwa kwa ubora. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa tubidi sasa tuwafuate ndugu zetu kwa ajili ya kuweza kufanya jambo hili na kuweza kukamilika. Lakini pia kwa niaba ya kamati ya maandalizi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamejitolea kwa hali na mali kuanzia tumeanza maandalizi mpaka sasa, wakiwepo ndugu zetu wa BMT ambao wao ndio wanatoa vibali vyote, lakini pia ndugu zetu pia wa RT. Lakini pia tunatoa shukrani za dhati maalum kwa watu wote ambao tunatarajia watakuwa ni wadhamini wetu ambao watakuja kutushika mkono katika marathoni hii ya Shycom Alumni Marathon. Lakini pia tunawashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuweza kukubali na kuacha shughuli zenu na kuja kufanya jukumu hili. Waandishi wa habari kiukweli mmekuwa na mchango mkubwa sana. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, tunatoa nafasi muhimu kwamba kila mtu atakayeweza kutushika mkono katika marathoni hii, zipo fursa mbalimbali ambazo baadaye tutazitaja kwa sababu tukisema tunasema yote hapa muda hautoshi. Lakini pia marathoni hii itafanyika ndani ya manispaa ya SHINYANGA, mkoa wa SHINYANGA, na ndipo chuo cha Shycom kiko pale. Kwa Kwa taratibu zote, kwa sababu ndo tumeanza kwa mara ya kwanza, ratiba zote tutazitoa kwamba tutaanzia wapi starting point, lakini pia tunamalizia pia wapi, lakini pia ni fursa gani ambazo tumeweza kuziandaa, baadaye tutaweza kuzizungumza kwa kitakachofuata na ndugu waandishi wa habari. Kwa kumalizia, napenda kusema kwamba huu ni mwanzo tu wa matokeo yetu ambayo ni mazuri, ambapo kama walivyotangulia kusema hapo awali kwamba Shycom mapendo daima, huyu ni mzazi. Kwa ndio maana wakasajili Shycom Alumni Sports Promotion ambayo baadaye itakuwa na majukwaa mbalimbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya